Serikali unasema huko kwa serikali, and imagine president huwa ana feel namna gani mtu akikwambia kwamba ameleta akili kwa serikali yako, maana haikuwa na watu wa akili. Wewe una feel aje? Ni hii serikali ingekuwa imefanya nini? Imeanguka. But is that the truth? Maana wale ambao wameingizwa kule ni watu ambao tunawajua, wengine wamekuwa magavana, wengine hakuna kitu wamefanyia Kenya hii. There's nothing. So hakuna mambo ya kwenda kudanganyana watu. Watakuwa na nation unity namna gani wakati mna appoint cabinet watu 22, kabila moja iko na watu 8, ingine iko na watu 7, na Kenya iko na makabila 45. Mbona hawa watu wa Sengwer hawa mbona Sengwer haina waziri? Mbona Pokot haina waziri? Mbona watu wengine kule hawana mawaziri? Serikali ambayo inakuwa na jamii moja, kama kuwa na waziri ni kudemonstrate national unity. Wapange tu wote kwa jamii moja moja kuwe na waziri mmoja. But I want to tell them this country is united. Sisi tuko na umoja hapa nchi, hapa chini we've been united by poverty. Umaskini imeleta watu pa jinsi ya kugawa sisi hapa chini waendelee kutawala sisi. Na nyinyi mnakubali maneno? Tunaambia Raila atoke kwa serikali. Na Raila kama atoke kwa serikali, namwambia hapa, maana nilikuja hapa kwake nikamtafutia kura. Asingojee ifike 2026 ama 2027 atoroke Ruto. Akae na yeye, si ndio? Alichukua weka meza tinga, akahama na waziri wote akawacha Moi peke yake. Wakati huo akihama, hatutakubali akuje kwetu. Ama namna gani? Akae huko, akae na Ruto 2027, akue kwa serikali, sisi tuwe kwa upinzani, tukutane kwa debe. Ama namna gani? Sisi hatutaki confusion. We don't want confusion. Mimi nimesema vibaya? Nimesema hapo vibaya? Mimi nilifunzwa na mama yangu kuheshimu watu na kuheshimu viongozi, na mimi naheshimu president wetu sana, lakini mimi simuogopi, maana yeye ni binadamu. Tukianza kuogopa viongozi, tunaleta udikteta katika taifa la Kenya. Mimi nikiongea juu ya Ruto, unapata mtu mwingine amekasirika, maana pia anafikiria ni Ruto. Tulichagua president mmoja peke yake, ama namna gani? Unapata wengine ati wanatembea ati wanakuja kuletea maendeleo Western kama nani? Wacha president mwenyewe akuje, usifanye kwamba uko karibu na president kuja kulecture watu. Hapana. Ana kwa ana. Wacha kuongelea huko. Kama yeye to face na wewe tujue. Ama ni watu wetu. It's as simple as that. Maana rais anakula tu ugali kama mimi na 6. Hata mimi nakunywa ama namna gani? Anaota tu ndoto nzuri na mbaya. Na alizaliwa na mwanamke tu kama mimi, ama namna gani? Sasa tunaogopana namna gani na Kenya ni yetu sisi wote? Hakuna haja ya kuogopana, si ndio? Muende mchukue vitambulisho, maana serikali imekubali vitambulisho kupeanwa bila malipo. Hata ndururu haitakani kulipwa, tumeelewana? Tukimaliza kupanda twende kule kujaza fomu, baada ya siku 10 lazima upate kitambulisho. Waziri Murkomen mwenyewe amesema, si ndio? So mkijaza vitambulisho mniletee list jue mmejaza siku gani. Ikichelewa mimi nauliza yeye, bwana ulisema ni siku 10, mbona imekuwa namna hii? Ili next year nikileta mbegu mimi huwa sibagui, hata kama unatoka Elgeyo Marakwet, kama unatoka Bungoma, bora tu ni mkulima ya Kenya, hiyo mbegu itapandwa Kenya tu, ama namna gani? Lakini wakati huo utakuwa unabeba kitambulisho, sio kuangalia kabila yako ama unatoka wapi, kuthibitisha tu kwamba uko na. Maana kuna vijana wengi hapa sasa kumwambia anafungue M-Pesa, hawezi fungua M-Pesa maana hana kitambulisho. Hapigi kura, lakini mdomo kwa siasa ni mrefu, siku ya kura waone. Watu lazima kuwe na vitambulisho, si ndio? Maana tumekuwa na vitambulisho, hatutachagua viongozi ambao ni wazuri.